Hii ni sehemu ya 13 ya simulizi inaitwa Double Sam iliyoandikwa na mtunzi Elia Gwaeje. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 12 tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo Monica ambaye ni mama yake mzazi na Samueli alikuwa amefika pale kanisani ambapo Nabii Samson alikuwa na hudumu na kumtamkia wazi kabisa kwamba yeye alikuwa ni mama yake, lakini bado Nabii Samson alikuwa amepuuzia tu. Na wakati ule ule nje ya jengo hilo la kanisa, mchungaji Msoe alikuwa anakuja na polisi kadhaa. Ilikuwa ni kwa ajili ya kumkamata Nabii Samson mara baada ya kugundua kwamba kijana huyu alikuwa ni mshenzi tu wa tabia. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 13. Nje ya jengo la kanisa, mchungaji Msoe alishuka kwenye gari la jeshi la polisi, na huku alikuwa na askari wa jeshi la polisi wapata watano. Alikuwa amejawa na hasira kweli kweli. Alikuwa amekuja nao kwa lengo la kumkamata kijana Samson kusudi amweke ndani kwa tuhuma za kumpindua kwenye kanisa lake na kufanya matendo mengine mengi tu maovu. Twendeni sasa jamani, mkamkamate huyo kijana. Na huyu sio mtu mzuri kabisa. Alichonifanyia ofisini kwangu sio kitu cha kukichekea chekea kabisa. Aliniwekea madawa kwenye leso mpaka nikazimia pale pale, na sasa sijui lengo lake lilikuwa ni lipi. Wewe twende tu huko huko tutalijua lengo lake haswa, baba mchungaji. Sisi ndio jeshi la polisi, tuko kwa ajili ya kazi maalumu na tupo kwa ajili ya wahalifu kama hawa. Askari alikuwa anamjibu vile mchungaji, na huku alikuwa anatembea haraka haraka kuelekea kwenye jengo la kanisa hilo. Njiani getini walikutana na walinzi mabaunsa wapata wanne ambao walikuwa wamesimama kuwazuia wasiingie ndani ya jengo hilo la kanisa. Zamani lilikuwa linatumika kama kiwanda. Vipi, mnakwenda wapi afande? Mlinzi wa pale mlangoni, yani baunsa mmoja, aliwauliza vile. Tumekuja kwa ajili ya kufanya mahojiano na mchungaji wa kanisa hili ambaye anaitwa Samson. Askari kiongozi alijibu vile kwa unyenyekevu kabisa mbele ya wanaume wale majitu ya miraba minne ambayo yalikuwa yamewekwa maalumu kwa ajili ya kuangalia ulinzi wa kijana huyo Samsoni, ukiachana na wale walinzi wa getini ambao walikuwa wamemdhibiti mwanamama Monica muda ule. Mchungaji, ni mimi hapa. Kuna kijana tapeli tumemfuata kusudi kumuondoa kwenye hili kanisa langu kwa sababu ana mambo ya ajabu ajabu tu. Mchungaji Msoya alizungumza pale kwa hasira. Kuja kwanza tumuulize Nabii Bosi kama anaweza kuja kuonana na nyie. Subirini hapo hapo mlangoni. Walijibiwa vile askari hao, na kisha walisimama kusubiria mmoja wapo aingie ndani kwenda kuuliza. Askari walibaki nje na mchungaji huyo ambaye alikuwa anawashangaa tu muda wote. Yaani askari wazima wamekaa tu hapo wanasubiri ruhusa ya kuingia kumkamata mtuhumiwa. Imekaa vipi sasa? Mchungaji Msoe alikuwa anashangaa tu kimoyomoyo wakati yeye na askari hao wanne walipokuwa wanasubiria pale nje. Mwanamama Monica muda ule alikuwa amekaa pembeni tu kwenye kiti, na walinzi bado alikuwa na hamu ya kuonana na kijana wake huyo ambaye ni pacha miongoni mwa watoto wake wawili, Samson pamoja na yeye. Mchungaji Msoe akiwa amesimama tu na askari pale nje, aliwapungia mkono wa wahudumu wake ambao walikuwa wanafanya usafi nje ya kanisa hilo wakiwa busy tu, lakini wakamtazama kama wamjui vile, wakiendelea tu na majukumu yao. Alipigwa na butwaa kweli kweli alipoona kwamba wala walikuwa wamchangamki kabisa kama mchungaji wao. Wengine alikuwa anawaita majina yao kabisa, lakini walikuwa wanamtazama tu na kuendelea na kazi yao kama kawaida. Mlinzi yule mmoja ambaye alikuwa ameingia ndani alikuja taratibu nje na kuleta taarifa. Alikuwa anaonyesha ishara kwamba waingie ndani kanisani kwenda kuonana na kijana Samson. Mchungaji Msoe akiwa mbele kabisa anaongoza msafara huo, walifika mpaka ndani ya jengo hilo kubwa na kukuta viti vilikuwa vimepangwa vizuri, na kikao kilikuwa kinaendelea kati ya Samson pamoja na wachungaji wasaidizi na viongozi wengine wa kanisa hilo. Habari za hapa jamani? Askari alisalimia vile mara baada ya kufika mbele yao. Salama tu afande, karibu sana, tulikuwa kwenye kikao hapa. Samson alijibu vile na huku alikuwa amekunja nne. Sawa, huyu ndio bwana Samson.
Askari aliitikia vile na kisha kumuuliza mchungaji Msoe. Ndio huyu huyu afande, kijana mhalifu kabisa huyu, alijibu vile mchungaji Msoe. Wachungaji wasaidizi na viongozi wa kanisa wote walimgeukia mchungaji huyo akiwa anamkata jicho. Mpaka alishangaa kweli kweli kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anatazama vibaya na wachungaji wake, wasaidizi na viongozi wa kanisa kama vile walikuwa hawamjui. Tumekuja hapa kukuweka chini ya ulinzi kwa vitendo vya kihalifu ambavyo anafanya kanisani na utapeli kijana. Afande, nani ni tapeli? Mimi ama ni huyu mzee ambaye ameoleta hapa? Waulizeni hawa wachungaji nilionao na viongozi wa kanisa, waulizeni tu, watawaambia vizuri nani tapeli kati ya mimi na yeye. Samsoni alikuwa anazungumza pale na huko alikuwa anatabasamu. Afande, huyu mchungaji mbona hatumjui sisi? Mmemtoa wapi? Tunayemjua sisi ni Nabii Samsoni tu basi. Huyu hatumjui kabisa huyo. Kiongozi mmoja wa kanisa alizungumza pale na huko alikuwa anamkana kabisa mchungaji Msoe, na wengine wote waliokuwa kwenye kikao hicho wakaungana naye na kukiri wazi kabisa kwamba walikuwa hawamjui mchungaji Msoe. Mchungaji huyu alibaki alikuwa amepigwa tu na bumbuazi. Alikuwa anashangazwa na hiki ambacho alikuwa anakiona hapa kanisani. Wasaidizi wake na watendaji wake wakuu wa kanisa wote waliofanya kazi kwa miaka mingi leo walikuwa wanamkana mazima kwamba walikuwa hawamjui. Yaani mimi mchungaji wenu kabisa mnasema kwamba hamnijui? Mimi si ndiye mwanzilishi wa kanisa hili jamani, mchungaji wenu Msoe, leo mnasema kwamba hamnijui? Alikuwa anawauliza vile, wakamkana kabisa kwamba walikuwa hawamjui. Nafikiri afande umeshajionea mwenyewe kabisa kwa macho yako alichokisema hawa viongozi hapa. Sasa sisi wacha tuendelee tuna kikao chetu hapa. Tunaomba kibali chenu mtupishe. Bila shaka, bila shaka kijana. Askari mmoja aliitikia vile na kuwaambia wenzake waondoke. Afande, sasa mbona mkamati huyu kijana tapeli hapa? Ananiibia kanisa langu afande. Mchungaji Msoe alikuwa analalamika kweli kweli kwa askari wale. Ni kweli kabisa kwamba mchungaji huyu yeye ndiye alikuwa ni mwanzilishi wa kanisa hilo. Alikuwa anaanza na waumini wachache kabisa miaka miwili iliyopita. Alikuwa ameanza na watu 10 tu mpaka alifikisha 50 na akajikongoja na kufikisha watu takriban 80 mpaka alipovutiwa na kijana Samson ambaye alimuona kwenye TV ya nchini Nigeria. Akaanza kuwasiliana naye na kijana huyu akaanza kumtumia mchungaji huyu pesa kwa ajili ya kuongeza kanisa pamoja na kodi za nyumba na kumnunulia gari kusudi awe mdhamini wa kanisa lake. Ndipo sasa mabadiliko ya ghafla yalianza kutokea kwenye kanisa lake, likaanza kujaza watu mpaka kijana Samson alivyokuja idadi ya watu ilikuwa imeongezeka zaidi maradufu na kufikia waumini zaidi ya 500 kwa ibada moja, na kanisa likapata umaarufu mkubwa sana hapa jijini. Lakini hatimaye sasa mzee huyu anaporwa kanisa na waumini wake wote kwa njia ambayo haelewelewi kabisa imekuwaje kuwaje, kwa sababu hata waumini na viongozi ambao walikuwa chini yake kwa miaka mingi, wasaidizi wake pia wanamkana wazi kabisa kwamba hawamjui, jambo ambalo linamwacha njia panda mchungaji Msoe. Mzee, tunaona kama umechanganyikiwa eh? Unatusumbua tu na kutuleta mpaka hapa kwa watu ambao hawakujui kabisa wewe. Basi leo tunasema kwamba utakwenda kulala ndani wewe mwenyewe kwa kosa la usumbufu. Tia pingu huyo. Askari kiongozi alitoa amri vile. Wawili walimsogelea mchungaji Msoe na kisha kumtia pingu mikononi. Afande, lakini hili ni kanisa langu kabisa, naibiwa mimi, sina makosa kabisa afande. Alikuwa analalamika vile, walimchukua kama mwizi na kutoka naye. Alipopita pale getini, mwanamama Monica alikuwa amesimama tu pembeni akiwa anatazama tukio zima. Hivi ndivyo mwanangu Samsoni alivyo kweli? Mwanamama Monica alikuwa anajiuliza vile tu kimoyomoyo. Mchungaji Msoe pamoja na kupiga makelele mengi na kuwasihi askari hao wamuelewe kwamba yeye ndiyo mtendaji na mkuu katika kanisa hilo, na yeye alikuwa ameonewa tu kusema kwamba alikuwa hafahamiki pale, lakini bado hawakukubali kabisa kumsikiliza. Waliingia naye mpaka ndani ya gari lao na kisha kuondoka naye kabisa kuelekea kituoni. Wakatekeleza ahadi yao ya kumfungia ndani ya mahabusu siku moja kwa kosa la kuwasumbua. Mwanamama Monica yeye ili mlazimu aendelee kusubiria mpaka kijana Samson atoke tena ndani ya jengo la kanisa, kwa sababu hakuweza kuingia kwa kuwa alikuwa amezuiliwa na walinzi wa getini ambao hawa walipomuona hawasumbui tena, waliendelea tu kucheza mchezo wao wa karata, na huku macho yake yote yalikuwa kwenye lango kuu la kuingilia ndani ya kanisa hilo Na alikuwa amejawa na mawazo mengi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye maisha yake, hasa kuhusiana na swala la mtoto wake huyo pacha wa Samueli. Ni jinsi gani atakavyokubali na kumpokea yeye kama mamake mzazi. Na muda ule ule wakati akiwa na tafakari, akamwona kijana Samson alikuwa anatoka na walinzi mabaunsa. Alikuwa pamoja na viongozi kadhaa wa kanisa hilo. Alikuwa anaagana nao na kuelekea kwenye gari lake kubwa la kifahari. Mwanamama Monica alichomoka mbio mbio na kukimbia. Walinzi waligeuka na kumuona, lakini walikuwa wameshachelewa. Mwanamama Monica wakati huu alikuwa amecheza vizuri kabisa karata zake, na huku alikuwa anawastukiza walinzi wale mabaunsa na kupita katikati yao kabla hata hawajafanya chochote cha kumzuia. Akawa ameshamfikia tayari kijana Samson na kumshika mkono wake wa kushoto. Kijana huyu alimgeukia na kisha walitazamana uso kwa uso kwa ukaribu zaidi ya vile ambavyo walikuwa wametazamana pale mwanzo. Samson mwanangu, alizungumza vile Monica, na huku alikuwa anampapasa papasa kijana huyo usoni na huku alikuwa anamshangaa. Samson mwenyewe alibaki kimya tu kwa sekunde kadhaa, na huku alikuwa anamtazama huyo mwanamama ambaye lakini akawazuia kwa mkono asifanye vile. Alimshika mwanamama Monica huyo mikononi kwa mikono miwili na kumtazama kwa tabasamu jepesi. Mwanamama Monica naye alitabasamu, na huku alikuwa anawaza moyoni mwake kwamba kulikuwa na dalili zote kwamba sasa kijana huyo atamuelewa kwamba yeye alikuwa ni mama yake. Oh mama, mwanangu, hatimaye umeniita mama, najisikia vizuri sana mwanangu, alikuwa anajibu vile Monica. Kijana huyo aliingiza mkono mfukoni na kutoa noti ya dola 100 za Kimarekani, zaidi ya shilingi 200,000 za Kitanzania. Shika hizi pesa mama, alikuwa anampatia mikononi hiyo pesa. Ni pesa za nini tena mwanangu? Zitakusaidia kwenye matatizo ambayo yanakukabili mama yangu. Wewe na watoto wako ambao uliwaacha nyumbani kwako pia mtasaidika na hii pesa, alimwambia vile na kisha kumwachia mikono yake. Aligeuka na kisha kuondoka taratibu kuelekea kwenye gari, na huku alikuwa ameshafunguliwa mlango na mlinzi ane bodyguard kusudi aingie. Sasa Samson alikuwa ameanza kutembea na walinzi kila mahali tofauti na hapo mwanzo. Lakini mwanangu, mimi sikuwa nahitaji pesa na kuhitaji wewe twende nyumbani ukapaone ukaungane na sisi, na pacha wako Samuel yupo anakusubiria. Naamini kabisa kwamba akikuona atafurahia sana. Mwanamama Monica alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anataka kumshika tena mkono kijana huyo wakati alipokuwa anaingia kwenye gari lake. Samson aligeuka kwa hasira na kumsukuma mama huyo ambaye alianguka mpaka chini mzima mzima. Alifikia kitako akabaki alikuwa amepigwa na butwaa. Kaa mbali na mimi we mwanamke, sawa? Alizungumza vile Samson kwa ukali kweli kweli. Mwanamama Monica alibaki alikuwa ametoa macho na huku alikuwa amekaa chini sakafuni mara baada ya kusukumwa vile, na kisha kijana huyu aliingia kwenye gari lake hilo kubwa la kifahari na kisha likaondoka kwa kasi ndani ya eneo hilo la jengo la kanisa. Samson, yani unadiriki kabisa kunisukuma mimi mama yako mzazi? Mwanamama Monica alikuwa ananyosha mikono yake na huku alikuwa anaita analia, na huku watu walikuwa na mshangaa tu wakimuona kama alikuwa amechanganyikiwa hivi. Katika upande mwingine tena, mkono wa mama yake na Angelina ulidakwa kabla hujatua usoni kwa kijana Samuel wakati alipokuwa anataka kumchapa na kofi, na aliyedaka mkono huo hakuwa mwingine bali alikuwa ni binti yake Angelina. Alikuwa amemzuia mama yake asifanye kitu kama hicho. Mama yake alimgeukia tu binti yake na kumtazama kwa hasira. Unathubutu vipi kunizuia mimi Angel nisimtandike makofi huyu? Mama, mwenye kosa hapa sio Samueli. Mwenye makosa ni mimi hapa ambaye ninapaswa kuzabwa hilo kofi na sio yeye. Ukimpiga Samuel utakuwa umemuonea tu. Mimi ndiye niliyempitia nyumbani kwake na kisha tukaenda kwenye birthday party ya rafiki yangu. Wala yeye hakujua kabisa wala hakupanga hilo kabisa. Kwa hivyo ni adhibu mimi kwa sababu mimi ndio nilimlazimisha wakati yeye hakuwa anataka. Angelina alikuwa anamjibu vile mama yake na kisha kukaa mbele ya Samuel, yani katikati ya kijana huyo na mamake mzazi, kwa lengo la kumlinda Samuel. Lakini mwanzo haukuwa hivi kabisa. Ulikuwa unamchukia sana huyu Samuel, siku hizi umekuwaje Angel, lakini unaonekana kumpenda hadharani kabisa mbele yangu mimi? Hapana mama, ni akili zangu tu mbaya, lakini Samuel wala sio kijana mbaya. Na kama angekuwa ni kijana mbaya basi angenichukiaga sana kile kipindi. Jana alipigana kule kwa ajili yangu mimi kusudi niwe salama.
Nimejifunza mengi sana kutokea kwake, tofauti na vile ambavyo nilikuwa namjua hapo mwanzo. Angelina alikuwa anazungumza vile. Samueli alikuwa amenyamaza tu kimya, ameinamisha uso wake chini kwa aibu. Unasema kwamba umejifunza mambo mengi kwa hiyo shamba boy? Mambo gani hayo mfano? Hebu nieleze. Samueli ana huruma sana mama. Ni mkarimu pia, anajali wengine na mambo mengine mengi tu mama, tangu nimjue. Vizuri sana. Kwa hivyo mimi na wewe, nani mwenye nyumba hapa? Ni wewe mama. Basi kama mimi ndio mwenye nyumba hapa, nasema hivi, sitaki kumuona huyu Samueli humo ndani ya nyumba yangu kuanzia sasa hivi hapa. Na kazi amefutwa rasmi kabisa. Sawa sawa. Mwanamama huyo alikuwa anazungumza vile, Samueli akiwa na uso wake kwa masikitiko makubwa kweli kweli mara baada ya kusikia kauli hiyo ya mama Angelina. Lakini mama Angelina alikuwa anamshangaa kweli kweli mama yake mara baada ya kusikia maamuzi yake hayo. Ndio nimeshazungumza hivyo. Kauli yangu siwezi kabisa kuirudia na wala kuibadilisha. Samuel, njoo chukua unachonidai kwa sababu mimi huaga sijui kabisa kumdhulumu mtu haki yake. Njoo nikulipe pesa zako zote ambazo umefanya kazi humo ndani siku zote, ukusanye kila ambacho kiko chako uende nyumbani kwenu. Sikuhitaji tena uendelee kufanya kazi katika nyumba yangu. Alikuwa anazungumza vile mama yake na Angelina na kugeuka kuondoka na mtoto wake mkubwa ambaye ni Paulo. Mama, hapana, mimi sikubaliana kabisa na maamuzi yako mama, kwa sababu anachofanya Samuel sio sawa kabisa na sio haki. Kazi yake inahusiana na nini sasa wakati hana makosa kabisa? Nimekuambia kwamba makosa ni yangu mimi. Angelina alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamfuata nyuma nyuma mama yake. Samueli alibaki tu, alikuwa amesimama pale pale ameganda kama sanamu. Alikuwa na sponji yake kubwa mkononi na ndoo ya maji vya kuosha gari, na huku alikuwa amenyoa tu mara baada ya kusikia mama kile ambacho alikuwa amezungumza. Alikuwa ajui kabisa nini afanye mara baada ya kufukuzwa kazi na mama Angelina muda ule. Angel, acha kumsumbua mama bwana, kwani huyo Samu hakuna kazi nyingine za kufanya kwingine zaidi ya kwenye nyumba yetu tu hii? Paulo ambaye ni kaka yake Angelina alizungumza vile. Nyamaza nawe, haya kuhusu kabisa. Angelina alimjibu vile kaka yake huyo kwa hasira mpaka mama yake alimgeukia. Unasemaje wewe Angelina, unamjibu vipi kaka yako wewe? Hapana mama, kaka ye muda wote tu ni wa kunisimanga simanga tu mimi tu. Anakusimanga kwa ajili ya akili zako mbovu. Nimesema kwamba simtaki wa Samuel nyumbani kwangu kuanzia sasa hivi, full stop. Twende Paulo. Mama yake alikuwa anazungumza vile kwa ukali na kuendelea tu na safari yake, na huku alikuwa na kijana Paulo ambaye yeye aligeuka na kisha kumwangalia mdogo wake Angelina, na huku alikuwa anamchekea chekea tu. Angelina aligeuka kwa hasira na kurusha rusha mikono yake. Wakati ule Samuel alikuwa anamfuata huku mikono alikuwa ameweka nyuma, na akasogea taratibu mpaka pale ambapo alikuwa amesimama bidada huyo. Angelina, haina shida, mimi nashukuru sana kwa kunipambania, lakini haikuwa ni bahati yangu kuendelea kufanya kazi hapa. Mimi nilikuwa naomba tu niondoke niende nyumbani. Hakuna kwenda nyumbani Samuel. Nasema kabisa kwamba huondoki mundani Samuel, huondoki. Lakini njoo huone kama utakuwa unapingana na maamuzi ya mama yako. Na ukizingatia ni kwamba sio jambo zuri kabisa kwenda tofauti na mama yako. We acha niende tu, sawa? Samuel. Na Angelina, unataka kuondoka si ndio? Hapana, kusema kweli mimi sitaki kuacha kazi hapa, lakini sasa inanibidi tu niondoke, hakuna namna ile ambayo inaweza kunifanya nibaki. Ninaweza hata kupata kazi sehemu nyingine, mimi ni mhangaikaji, siwezi kukosa, usijali. Basi mimi nishakwambia kwamba huondoki hapa ndani. Huondoki kabisa. Twende huko. Alizungumza vile Angelina, na huku alikuwa anamshika mkono na kumvuta kijana huyo kuelekea ndani kwao. Angel, sasa unanipeleka wapi? Samueli alimuuliza vile Angelina akiwa anamzuia kuhusu kumpeleka ndani, lakini bidada huyo hakumjibu kitu. Walipandisha ngazi na kuingia mpaka ndani, akiwakuta baba, mama yake walikuwa wamekaa pamoja kwenye meza, walikuwa nakula chakula, na kaka yake Paulo alikuwa ametokea chumbani kwake. Wote walimgeukia na kisha kumtazama binti huyo kwa mshangao, ambaye alimkalisha Samuel kwenye kochi na kisha yeye akaongoza moja kwa moja mpaka chumbani kwake, mpaka Samuel naye akamtazama kumshangaa tu kuona kwamba Angel alikuwa anataka kufanya kitu gani. Mara baada ya kupita dakika mbili alitoka chumbani kwake na begi lake la nguo lililokuwa na matairi.
Mama yake alibidi asimame. Samuel akabaki alikuwa ametoa macho. Angel, ndo unafanya kitu gani wewe? Mama yake alimuuliza vile. Naondoka mama. Unaondoka na kwenda wapi? Kama mnamfukuza Samuel mama, basi na mimi naondoka mwandani. Angelina alizungumza vile. Wazazi wake walitazamana tu kwa mshangao na kaka yake Paulo aliyebaki alikuwa anatikisa kichwa chake kusikitika tu. Hivi kweli baba Angel anamuelewa kweli binti yako ama ni mimi tu ambaye simuelewi? Mama Angelina alizungumza vile na huku alikuwa anamuuliza mumewe ambaye hakujibu kitu. Aliinuka tu kwenye kiti chake ambacho alikuwa amekaa na kumsogelea Angelina ambaye yeye alikuwa anajiandaa kwa lolote, akiwa anahisi huenda babake huyo naye kwa mara ya kwanza kabisa atakuja kumtandika makofi. Lakini wala halikuwa ni lengo lake. Alimpita tu na kuelekea chumbani kwake na wote walikuwa wanamwangalia tu, na Samuel ikabidi ainuke kwenye kochi na kumfuata bidada huyo taratibu. Angel, tafadhali sana, haina haja ya kufika maamuzi kama hayo. Nakuomba wasikilize wazazi wako, nakuomba sana, mimi nakwenda, hakuna haja ya mabishano na mjadala mrefu namna hii. Alikuwa anazungumza vile kijana huyo kumnong'oneza sikioni Angelina. Hapana Samuel, hauwezi kabisa kubadilisha msimamo wangu hata kidogo. Na kama ukiondoka wewe hapa nyumbani, basi na mimi nakushika shati. Kosa ni la kwangu mimi, ni kwa nini uhukumiwe wewe? Kwa nini ukose kazi ambayo nakupatia kipato bila sababu za msingi wakati makosa ni yangu mimi na sio yako? Angelina alikuwa anamjibu vile Samuel, na huku alikuwa anamkazia macho mama yake. Na wakati ule ule babake ambaye alikuwa chumbani kwake alitoka na kurudi akiwa na karatasi mkononi pamoja na kalamu, na wote waligeuka tena kumtazama mzee huyu ambaye hakuwa ni mwongeaji siku zote, ili kusudi kujua leo alikuwa anataka kuzungumza kitu gani. Angel, shika karatasi hapa. Andika vitu vyote ambavyo nanidai mimi pamoja na mama yako ili kusudi kabla hujaondoka tukulipe kabisa. Hakuna chochote ambacho nawadai baba, vyote mmenitimizia. Basi kama ni hivyo, uko huru kabisa, milango iko wazi kabisa. Unaweza kwenda popote ambapo unahitaji, na nisikuone unarejea tena hapa nyumbani. Kakae huko kwa ambako wewe unaona kwamba ni kuzuri kuliko hapa nyumbani. Sawa baba, basi kwa herini. Angelina alizungumza vile na huku alikuwa anamwaga baba yake na kisha kugeuka. Lakini Angel, ndo unafanya kitu gani sasa? Samuel alikuwa anazidi kumshangaa kweli kweli Angel. Twende Sam. Angel, yaani umekuwa ni mjinga kiasi hicho, kiasi cha kutaka kuondoka nyumbani kisa kijana ambaye humjui kabisa? Kijana ambaye sio ndugu yako wala jamaa yako. Hebu rudi hapa, unaenda wapi wewe? Mama yake alikuwa anamuuliza vile na kutaka kumfuata amrudishe, lakini mumewe akamshika mkono kumzuia asifanye vile. Mwache tu afanye kile ambacho anajisikia. Ulimwengu utamfunza tu. Mzee huyo alimwambia vile Angelina ambaye alimpita kaka yake ambaye huyu alitazama na kama paka na panya, na huku Paulo alikuwa anamkazia uso Samueli akiwa anamuonyesha kwa ishara kwamba kuna siku atamfundisha tu adabu. Wawili wale walipita kuelekea nje, Samueli akiwa hana amani kabisa na maamuzi ya bidada huyo. Walipofika uani karibia na getini, kabidi amsimamishe kwanza. Angel, nakuomba tafadhali sana unielewe, basi urudi nyumbani kwa wazazi wako ukaombe msamaha tu ubaki. Mimi mbona sina shida kabisa, nitaishi tu na hata bila kazi. Tafadhali sana, mimi sitaki niwe chanzo cha mgogoro kati yako na familia yako Angel. Kama nawe haunitaki kwenda basi usijali pia. Nitatafuta sehemu ya kwenda tu kujihifadhi siku hizi mbili tatu basi. Alimjibu vile Samueli na kutoka getini. Kijana huyo akiwa na juko na kichwa hakuwa na budi lakini kumfuata nyuma nyuma tu bidada huyo akiwa haamini kabisa hiki ambacho kilikuwa kimetokea. Walinzi wa pale getini walibaki walikuwa na kunyezana tu. Mama Angelina alitoka nje barazani na kutazama wakati binti yake akiwa anaondoka ndani nyumba hiyo, na ni kweli alikuwa anamaanisha kwamba alikuwa anaondoka, alikuwa hatani kabisa. Nikisema kwamba nimrudishe yule kijana nitaonekana kwamba sina msimamo kabisa mimi mwenyewe, na kiukweli simtaki. Sitaki kabisa kijana asiyekuwa na hadhi awe na mahusiano na Angel, lakini pia nikisema nisimrudishe Angelina, naye msimamo wake utabaki ule ule. Lazima tarudi tu. Hapa ni nyumbani kwake, hawezi kwenda mbali, ngoja tuone. Mwanamama huyo alikuwa anajiuliza vile na kujijibu ya mwenyewe tu kimoyomoyo.
Gari kubwa ya kifahari ilisimama mbele ya nyumba moja kwenye wapangaji kadhaa kwenye mtaa mmoja wa Uswahilini, na kioo cha dirisha la gari hilo kikashushwa taratibu. Ndani alikuwemo kijana Samson pamoja na babake mzazi mzee Jabu. Vipi, ndio hapa mzee? Dereva alikuwa anauliza vile. Ndio, ni hapa hapa, wala sijakosea. Mzee Jabu aliitikia vile na kutikisa kichwa pia. Kwani tumefuata kitu gani hapa baba? Samson aliuliza vile. Kuna mtu wa muhimu sana hapa nimekuja kumuona, na wewe kuna mtu wa muhimu sana kwako pia unatakiwa kumuona. Mfahamiane ili kusudi kisha baadaye tuondoke wote. Ni mtu gani huyo baba? Utamjua tu, usiwe na haraka kabisa Samson. Mzee huyo alikuwa anamjibu vile kijana wake na dada mmoja mpangaji akiwa anachota maji bombani nje na watoto wake. Alipoliona gari hilo la kifahari akalitazama kwa mshangao na akaitwa kwa mkono mmoja na mzee Jabu, akawaachia watoto wake ndoo za maji na kulifuata gari hilo pale ambapo alikuwa ameitwa. Habari yako dada? Mzee Jabu alisalimia vile. Salama tu, shikamoo. Maraba, vipi, hapa ndio anapoishi Monica na wewe si unaishi humo kwenye hii nyumba pia? Ndio naishi humo humo, lakini Monica simfahamu, labda yule mama pale ndio wa siku nyingi nyingi kwenye hii nyumba, huenda atakuwa anajua majina ya wapangaji hapa. Dada huyu alimuonyesha mama mmoja ambaye huyu umri wake ulikuwa umekwenda kidogo. Walimuita na kisha akaja haraka kuwasikiliza. Habari za leo mama, vipi, unamjua Monica ambaye anaishi hapa? Mzee Jabu alikuwa anamuuliza vile mama huyu, na huku Samson alikuwa kimya tu, haelewi chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Monica yupi huyo baba? Ani mama mmoja hivi rangi ya maji ya kunde, mnene kiasi, na kulikuwa na mama mmoja hapa lakini alikuwa anaitwa Mama Sam, sijajua lakini naye jina ni kama hilo hilo la Monica ingawa halitumii sana. Alikuwa na mtoto sio? Ndio, mtoto wake si ni huyo hapa ndani ya gari. Anakujaga kutusalimia salimia hapa, walishahama hapa. Wewe kijana, mamako si ndio huyo ambaye anauliziwa hapa, mbona umekaa kimya tu? Mama huyo alikuwa anamuuliza pale Samson ambaye alikuwa anamkazia tu macho na kumgeukia baba yake kwa sababu alikuwa anaona haelewi kabisa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Basi asante sana kwa taarifa mama. Atakuwa amehamia wapi Monica kwa sasa? Sijajua ni wapi, lakini sio mbali sana na hapa, nasikia mtaa wa tatu tu na hapo. Wakati ule alipokuwa anaishi hapa alikuwa anajenga mtaa huu ambao unafuata hapo watatu kutokea huu. Kuna wakati alikuwa anakuja na mtoto wake huyu mkubwa, lakini wamepotea siku hizi, hawaje tena hapa. Wakijana mnaishi wapi? Mbona humsaidii huyo mzee kumwonyesha kwenu ni wapi? Mama huyo alikuwa anazungumza vile kisha akamuuliza Samsoni, na huku alikuwa anamshangaa akijua kwamba ni Samuel ambaye huyu huwa anakuja na mama yake kwenye nyumba hiyo kusalimia ambayo alikuwa anaishi zamani. Sawa basi, nashukuru sana kwa ushirikiano Mzee Jabu alimjibu vile huyo mama na kumtaka dereva aendeshe gari ambalo hili lilikuwa limeshaanza kuondoka taratibu. Sasa sijaelewa mbona yule mzee anamuulizia mama ambaye mtoto wake yupo humo ndani ya gari yake? Kwa hivyo inamaanisha kwamba Samuel hapajui kwao ama? Huku nyuma mwana mama alibaki alikuwa anamuuliza mwenzake wa awali, na huku alikuwa amejishika kiuno wakiwa analitazama tu hilo gari vile ambavyo lilikuwa linaondoka. Na kumbe huyo ndio Samuel ambaye huwa anapita na basikeli hapa mara nyingi. Mwenzake alijibu vile kwa kuuliza swali. Ndio yeye. Walikuwa wanaishi hapa kwangu hapa. Wakahama mara baada ya kujenga nyumba yao. Makubwa haya. Mama huyu ambaye kumbe ni mama mwenye nyumba wa zamani wa kina Monica alizungumza vile na huku alikuwa anaguna tu. Ndani ya gari sasa kijana Samson alimtazama baba yake mzee Jabu mara mbili mbili, akionyesha kwamba alikuwa haelewi kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Baba, kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Mimi sijaelewa elewa kabisa. Utaelewa muda sio mrefu Sam, nipatie muda tu. Hapana baba, naomba nieleweshwe basi hata kwa dakika moja tu kujua tunayemtafuta ni nani na kwa ajili gani? Aliuliza vile Samsoni. Baba yake alimgeukia na kisha kutabasamu. Samson, sijawahi kabisa kukuambia kitu kama hiki hata siku moja. Lakini leo ndio nakwambia kwa mara ya kwanza kabisa ujue katika maisha yako kwamba hauko peke yako. Siko peke yangu anamaanisha kitu gani mzee?
Maana yangu ni kwamba wewe uko na pacha wako, ndiye ambaye ninayemtafuta mimi. Nataka watoto wangu wote wawili muwe pamoja, mwisho wote kwa pamoja. Nina pacha wangu baba? Samsoni aliuliza vile, na huku alikuwa anaonekana kushangazwa kweli kweli na kauli hiyo ya baba yake. Ndio, una pacha wako, na ndio maana namtafuta mama yake kusudi ni wakusanye watoto wangu nyote muweze kujuana. Mzee Jabu alizungumza vile na huku alikuwa na tabasamu. Mwanamama Monica muda huu alikuwa amekaa tu kwenye kochi nyumbani kwake, na huku alikuwa amejinamia kimya. Wifi yake Siwema akasogea taratibu na kukaa pembeni yake. Wifi. Abe wifi, niambie. Alijibu vile kiunyonge kabisa. Vipi, kwani kuna tatizo gani? Mbona umenyongea hivyo? Nimemwona Samson mwanangu kwa macho yangu kabisa. Nimemwona Samson mwanangu Siwema. Niambie anafananaje? Mwanamama huyo alizungumza kwa shauku kubwa kweli kweli, na huku alikuwa anajiweka vizuri kusikiliza habari hizo za kumshawishi. Yaani kila kitu anafanana kabisa na mwanangu Samuel. Hakuna hata kimoja ambacho anatofautiana, ni mwanangu kweli kabisa Samson. Sasa ukamwambia kwamba wewe ndio mama yake au? Nilimwambia ndio kwamba mimi ni mama yake mzazi, lakini mwanamama Monica alikuwa anazungumza vile, akashusha pumzi na kisha kuendelea. Lakini nini sasa wifi? Hajakubali kabisa kuhusu hicho ambacho nimemwambia. Sasa atakubali vipi na wewe wifi bwana? Unadhani ni kitu cha rahisi tu namna hiyo kumfuata mtu na kumwambia kwamba mimi ni mama yako, alafu akujui kabisa, alafu akakubali? Na amekuona kwa mara yake ya kwanza kabisa. Cha msingi tu hapa ni kwamba we mwenyewe kwa macho yako mawili umemuona basi, na sio kwamba ni leo tu. Siku zote hizo ujitahidi umtafute, na safari nyingine usiondoke kimya kimya namna hii kama ulivyoondoka leo. Tunakwenda wote. Mimi najua namna gani ya kuzungumza naye. Sawa, nashukuru sana wifi kwa upendo wako. Usijali kabisa wifi yangu, nitahakikisha kila kitu ama kila hatua ambayo unapiga niko pamoja na wewe bega kwa bega, kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa na hakuna chochote ambacho kitaharibika. Siwema alikuwa anamjibu vile tu wifi yake Monica, na huku alikuwa anamshika mkono na huku alikuwa anatazamana. Akamshika mwanamama Monica mashavu na huku alikuwa anamtaka tabasamu, akajilazimisha kutabasamu hivyo hivyo tu. Na baba Samu yuko wapi? Sijamuona muda mrefu kidogo toka ulivyoondoka wewe, naye pia nikamwona alikuwa ametoka nje tu, mara baada hapo sijamuona tena akiwa anarudi hapa ndani. Sasa mimi nikawa nawaza kwamba huenda mtakuwa mmeongozana mpo safari moja, na kumbe kila mtu atakuwa amekwenda safari yake tu. Atakuwa amekwenda wapi sasa? Mwanamama Monica aliuliza pale, na huku alikuwa anatazama tu na Siwema wifi yake. Alikuwa anaonyesha alikuwa amepatwa na wasiwasi kuhusu safari hiyo ya mume wake Zabron ya bila kuaga wala kutoa taarifa yoyote, na wakati ule ule mlango ulikuwa unagongwa. Karibu. Mwanamama Siwema aliitikia vile hodi hiyo, na huku alikuwa anainuka kutaka kwenda kufungua mlango, lakini ukafunguliwa na kijana Samueli akaingia taratibu, na huku alikuwa na mnyonge na huku alikuwa anajikuna kichwa. Samueli, vipi, kulikuwa ni mbona mapema sana leo? Mama yake alikuwa anamuuliza vile. Kijana huyo alishusha pumzi na kusogea pembeni. Nyuma yake alikuwa anaonekana msichana Angelina alikuwa amesimama na begi lake la nguo lililokuwa na matairi. Mama Samueli pamoja na wifi yake Siwema walitazamana kwa mshangao kweli kweli. Karibu sana Angelina, karibu sana mwanangu. Siwema alikuwa anamchangamkia msichana huyu ambaye alikuwa amejawa na aibu na huku alikuwa anatazama tu pembeni. Asante sana shangazi. Shikamoo mama. Shikamoo anti. Marhaba Angel. Sasa Samuel, usumbuke mwenzako begi hilo, huone kama anapata tabu kulishikilia. Ah, nilikuwa nataka kuambia kwamba Samueli alikuwa anazungumza na huku alikuwa anashikwa na kigugumizi kuendelea kuzungumza. Angelina mwenyewe alisogea mbele na kisha kumkatisha akiwa anamsaidia kuzungumza. Mama pamoja na shangazi, samahani kwa kuwashtukiza, kuna jambo nilikuwa nataka kuwaomba kidogo. Jambo gani tena hilo Angel? Tuambie tu wala usijali. Mimi nimekuja hapa, nilikuwa naomba nikae hapa kwa wiki moja tu mpaka mambo yatakapokuwa sawa pale nyumbani.
Nimezungumza na Samuel akaniambia kwamba nije nizungumze na nyinyi hapa. Amesema kwamba la nyinyi hamna shida kabisa. Ni watu wakarimu sana na wenye upendo, na hata jana nilivyokuja kulala hapa pia kwenu niliwaona kwa macho yangu mawili kwamba nyinyi ni watu wazuri tu. Angelina alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatabasamu, na huku Samuel alikuwa anamgeukia bidada huyo na kumshangaa jinsi vile ambavyo alikuwa amepanga maneno ya uongo ambayo hata yeye Samuel hakuwa ameyazungumza kabla. Mama yake pamoja na shangazi Siwema walitazamana tu wakiwa wanashangazwa na taarifa hizo. Na Samuel ambaye ni mzee Zabroni akiwa na picha ya kijana Samsoni, ile karatasi ya tangazo la mkutano wa Injili, alikuwa kwenye bajaji na huku alikuwa kwenye harakati za kutafuta ukweli yeye mwenyewe. Tunaelekea wapi mzee? Dereva bajaji alikuwa anamuuliza vile. Tunakwenda kwenye ile kanisa linaitwa ile kanisa la hapa katikati hapa kubwa hili. Ah, hilo kanisa ni hatari sana mzee hilo. Nasikia kina dada wanapewa mapesa, manoti, madola ya Kimarekani na huyo nabii kijana huyo. Alafu nimesikia hawaachwi hivi hivi. Wanalagaiwa kimapenzi mpaka wake za watu pia. Kuna jamaa mmoja hivi alikwendaga huko na mke wake, akamkosa mke wake hivi hivi, alichukuliwa na huyo nabii sijui. Na mpaka leo hii jamaa ana hasira kweli kweli, anashinda na kunywa pombe tu. Alipelekwa polisi kwa kosa la kujeruhi mtu. Na kisha baadaye alitoka kwa dhamana na mke wake wameachana, kamrudisha kwao kabisa, kisa makanisa hayo hayo ya ajabu ajabu ya maombe. Kabla hata dereva bajaji hajamaliza kuzungumza stori yake wakiwa barabara kuu, kuna gari likawapigia honi likiwa kwenye mwendo mkali kweli kweli, na dereva bajaji ambaye alikuwa anapeleka bajaji yake upande wa pili alifunga breki ili kusudi kulipisha hilo gari lipite, na gari hilo likafunga breki kusudi kumngoja yeye apite kwanza. Mzee Zabroni kwa bahati mbaya hakuwa amejishika vizuri na breki kali ya bajaji ikamfanya atoke kwenye kiti, na huku alikuwa amekaa pembeni na kurushwa nje ya bajaji akiwa anaangukia chini barabarani kabisa. Ilibidi dereva wa bajaji aondoe bajaji yake kwa kasi kukimbia, akidhani kwamba alikuwa ameua na kutoweka kabisa kusikojulikana. Watu walisogea na kumtazama mzee huyo ambaye alikuwa ameanguka na kufikia kitako kwenye lami. Dereva wa gari hilo alishuka na kumtazama mzee huyo. Vipi, uko salama mzee? Ya, niko salama. Mzee Zabroni alijibu vile na kisha kusimama, na huku alikuwa anatembea kwa kuchechemea. Mzee Jabu akiwa na kijana wake Samsuri ndani ya gari hilo, akamtuma kijana wake akasaidiana na dereva kumleta mzee huyo ndani ya gari ili kusudi wampeleke hospitali kama atakuwa ameumia. Samson akashuka kishingo upande na kwenda kutazama hali ya mzee huyo pale chini ambaye alikuwa ameanguka pale kwenye lami. Anaonekana kama ameumia mguu ndani kwa ndani hivi. Tumpeleke hospitali. Dereva alizungumza vile na huku alikuwa anamshika upande mmoja na Samson alikuwa anamshika upande mwingine. Hapana jamani, mimi niko sawa kabisa, msijali. Mzee Zabroni alikuwa anazungumza vile wakiwa wamemfikisha kwenye mlango wa gari hilo. Mzee Jabu akiwa ndani alikuwa anatazama tu. Mzee, usipende kuwa mbishi mbishi kama hivyo. Mimi nafikiri tungempatia pesa tu aondoke zake akajishughulikie mwenyewe baba, kuliko kujipatia mzigo kama hivi. Sasa basi mpatie dola 300. Mzee Jabu alimjibu vile Samson ambaye huyu aliingiza mkono mfukoni na kutoa noti tatu za dola 100 100. Basi shika hii pesa kidogo mzee, itakusaidia kwenda kujitibia hospitali. Alizungumza vile kijana huyo na huku alikuwa anampatia pesa mzee Zabroni. Mzee huyo akainua uso wake na kumtazama kijana huyo usoni. Kijana, mimi sina shida ya pe. Alishindwa kabisa kuendelea kuzungumza sentensi yake na akabaki alikuwa anamshangaa tu kijana huyo ambaye alikuwa anampatia pesa muda ule. Mzee, vipi unatuchelewesha na safari, pokea pesa basi. Samuel mwanangu, au? Mzee Zabroni alibaki kinywa wazi kabisa. Mzee Jabu alisikia vizuri kabisa maneno hayo na kutega sikio kwa makini kusikiliza kile ambacho mzee huyu alikuwa anazungumza. Na huku Samson alikuwa anamgeukia baba yake ndani ya gari akiwa anashangazwa na maneno ya baba huyo wa makamo ambayo alikuwa anamsaidia mara baada ya kunusurika kumgonga kwenye bajaji ambayo alikuwa anasafiria, ingawa mwenye bajaji alikuwa ameshakimbia. Upande wa pili nyumbani kwa wazazi wa Angelina, mama wa msichana huyo alikuwa atuli kabisa kwenye makochi, hakukuwa kuna kalika.
Alikuwa anazunguka zunguka tu sebuleni muda wote. Ni kitu gani sasa kinakufanya usikae chini upumzike? Mumewe alikuwa anamuuliza vile. Kwani hujui baba Angel umemruhusu vipi mtoto aondoke akakae mbali na nyumbani huko? Si ndicho ambacho alikuwa anahitaji ama? Ulikuwa unataka nifanye kitu gani sasa? Umekosea bwana mume wangu, tukimlazimisha angebaki tu na yule kijana Samu angeondoka tu. Vipi kama kitu kibaya kitamtokea huko alipo baba Angel? Atakula nini huko ambako ameelekea? Si ataenda kupata tabu tupu? Sidhani kama kuna chakula kizuri cha kumfaa Angel huko ambako amekwenda. Mwanamama huyo alikuwa anazungumza na huko alikuwa hana amani kabisa na mahali ambapo binti yake Angelina alikuwa ameelekea. Mwanadada Regina ambaye ni binti wa kazi hapa nyumbani aliondoka na kikapu kwenda sokoni akiwa na tabasamu mara baada ya kuona mambo ya kwenye familia hiyo hayakwenda vizuri. Alitoka taratibu mpaka getini akiwa anasubiria tu bodaboda kumpeleka sokoni. Ndipo sasa alipostukia kikapu chake kilikuwa kinavutwa nyuma na kukabwa shingo na mtu ambaye hakuwa anamjua. Alivutwa mpaka nyuma ya ukuta huo kwenye uchochoro. Angelina yuko wapi? Na wewe ni nani? Aliuliza pale Regina, na huko alikuwa anakosa pumzi ya kukabwa kule. Na una haja kunijua mimi ni nani? Sema Angelina yuko wapi? Na kupatia kazi muite kwa njia yoyote ile na uhakikishe anatoka nje ya geti. Simu si unayo hapo? Mpige simu muite. Regina dada wa kazi huyu alibaki alikuwa anafurukuta mara baada ya kukabwa na mtu ambaye hakuwa ni mwingine bali alikuwa ni Andrew. Nakwambia utafanya nilichokuambia ufanye ama ufanye? Alikuwa anamuuliza pale dada huyo. Angelina hayupo kabisa hapa nyumbani, utaniua tu kakaangu. Nyumbani mimi ndio nategemewa kaka, mimi ndio baba, mimi ndio mama pia, ingawa mama yupo. Baba amekwenda kwa mwanamke mwingine muuza pombe huko kijiji cha pili, utaniua tu. Angelina wala hayupo kabisa hapa nyumbani kwa sasa hivi. Amekwenda wapi? Sema ameelekea wapi? Mimi sijui kabisa alikwenda ni wapi, lakini naishi kwa kijana mmoja alikuwa anaishi hapa na kufanya kazi hapa, anaitwa Samuel. Regina alikuwa anajibu vile. Andrew alimwacha bidada huyo na kisha kumsukuma pembeni, akabaki alikuwa amejishika shingo tu na huku alikuwa anakoa. Yaani Angelina ndio ameamua kuondoka na shamba boy. Haisi, anasikitisha sana huyo. Andrew alikuwa anazungumza vile tu na huku alikuwa anacheka mwenyewe kwa sauti kama chizi, na huko nyuma kwenye mfuko wa suruali alikuwa amechomeka chupa ya konyagi. Regina akatoka mbio mbio na kukimbilia ndani getini. Aliwaita walinzi ambao walikuwa wametoka mbio mbio kuja mpaka nje. Andrew alipoona kwamba walinzi wawili walikuwa wanakuja upande ule, alianza kukimbia na huku alikuwa anapepesuka pepesuka akiwa anataka kuanguka kutokana na kulewa. Na mama Angelina na mumewe wote walitoka mbio mbio mara baada ya kuona purukushani kule nje. Paulo naye alikuwa nyuma nyuma, alikuwa anatoka nje vile vile. Vipi, kuna kitu gani tena? Mama Angelina aliwauliza wale walinzi. Kuna Andrew mama, yule kijana ambaye alimwibia Angel pesa zake amekuja tena hapa. Regina alikuwa anajieleza vile na huku alikuwa anaendelea tu kukoa. Pole sana Regina, sasa amefuata kitu gani hapo yule kijana jamani? Ni kitu gani ambacho amesahau tena kwa binti yangu? Mama Angelina alibaki alikuwa amejishika kiuno tu akiwa anashangaa. Wakati ule Andrew bado alikuwa anakimbia peke yake, ingawa hakuna ambaye alikuwa anamkimbiza tena nyuma yake. Alifika kwenye barabara kuu ya lami na kisha kusimama akiwa anatazama magari kwa makini. Pamoja na kuwa na pombe kichwani, lakini kwenye suala la usalama barabarani hakuwa ni mzembe hata kidogo. Alitazama kulia na kisha kushoto kutazama magari. Alipoona nafasi ya kuvuka akaanza kukimbia mbio mbio kusudi avuke kwenda upande wa pili. Ndipo sasa alipotazama mbele akashtuka alipomuona bidada Amy alikuwa naye anavuka barabara na gauni lake la harusi alikuwa amelishika mkononi, maana lilikuwa ni refu. Alikuwa anatokea upande ule wa pili kuja huku, wakikutana katikati ya barabara. Amy, kumbe bado uko hai? Andrew aliuliza vile na huku alikuwa anatoa macho kwa hofu, kwa sababu bidada huyu alikuwa ameshafariki na kuzikwa tayari mara baada ya uchunguzi wa kipolisi. Na Andrew alikuwa anatafutwa na jeshi la polisi kujibu tuhuma hizo za utekaji na mauaji pia. Alichokifanya kijana huyo ilikuwa ni kugeuka akiwa katikati ya barabara kusudi arudi kule ambako alikuwa ametoka bila kuwa makini. Akajisahau kabisa kwamba yuko katikati ya barabara hii kubwa kabisa ya lami ambayo kulikuwa na magari mengi.
Alipogeuka tu ili kusudi arudi mbio mbio, pikipiki ambayo ilikuwa kwenye mwendo mkali ilimpigia honi kali. Alisimama na kisha kugeuka kuitazama. Alibaki alikuwa ametoa macho tu, ikambutwa na kumrusha juu juu mpaka kuja mtaro pembeni kabisa ya barabara. Akaangukia kichwa kikapinda na pale pale alipoteza maisha. Watu walianza kumkimbilia mtaroni Bwana Andrew kwenda kujaribu kumtazama kama atakuwa amesalimika ama ndio malaika mtoa roho atakuwa ameshaondoka na roho yake. Katika upande ule mwingine tena, mzee Zabroni alikuwa amepigwa na butwaa mara baada ya kumuona kijana wake ambaye alikuwa anamjua kwamba ni mtoto wake kabisa Samuel alikuwa mbele yake kwenye gari hili la kifahari. Samuel ume alishikwa na kigugumizi kabisa mzee huyu. Wakati ule mzee Jabu pamoja na kijana wake Samsoni walikuwa wanatazama tu mara baada ya kusikia kauli hiyo ya mzee Zabroni. Oh, kumbe namjua vizuri huyo kijana eh? Mzee Jabu aliuliza vile. Namjua vipi wakati ni mtoto wangu kabisa huyu? Kwani imekuwaje kwaje jamani? Itakuwa lazima nafanana tu na mtu fulani ambaye unamjua wewe bila shaka. Basi ingia kwenye gari mzee, tuzungumze vizuri, maana najua kabisa kwamba nimepata mtu sahihi kabisa wa kumuuliza habari ambazo mimi nilikuwa nazihitaji. Mzee Jabu alizungumza vile. Mzee Zabroni akaingia taratibu ndani ya gari hilo, na huku alikuwa anamtazama kijana Samson ambaye yeye alibaki alikuwa anamshangaa tu mzee huyo ambaye hakuwa anamjua pale ambapo alikuwa ametokea. Gari hilo la kifahari likaacha barabara kuu na kwenda mita kadhaa kwenye njia ya kutembea kwa miguu, na kisha mbele kidogo lilisimama. Mzee, ulikuwa unasema kwamba huyu ni mtoto wako, anaitwa nani? Mzee Jabu aliuliza pale mara baada ya kusimamisha gari. Anaitwa Samuel, huyu ni mwanangu kabisa huyu. Si unaona mwenyewe anakushangaa tu eh? Huyo sio Samuel mzee, mtoto wako ambaye unamzungumzia hapa. Huyo anaitwa Samson na ni mwanangu mimi. Mwanao kivipi sasa? Ni story ndefu sana mzee wangu, lakini majibu yote atakuwa nayo mtu mmoja tu, naye ndiye ambaye mimi namtafuta muda huu. Mbona sasa mimi nakuwa sielewi kabisa ya mambo? Utaelewa tu mzee wangu. Vipi tunaweza kwenda nyumbani kwako kupajua na kisha tukaonana na Samuel? Twende tu, hakuna shida kabisa. Kuna mke wangu pia na mdogo wangu si wema wako pia. Twende tu. Mzee Zabroni alitoa macho na kisha alijibu vile. Mzee Jabu akamwonyesha ishara dereva wake akiwa anamtaka aendeshe gari na kwenda moja kwa moja nyumbani kwa mzee huyo. Wakati ule ule pia nyumbani kwa mzee Zabroni, bidada mrembo Angelina alikuwa nje na vyombo alikuwa anaviosha taratibu, na huku alikuwa anaimba nyimbo zake za kizungu ambazo huwa anapenda kweli kweli kuziimba, na huku Samueli alikuwa ndani anatoka taratibu kusudi kwenda kutembea jioni kama kawaida yake, akiwa anatokea mlango wa nyuma na kuzunguka. Wakati akiwa anakunja kona kusudi atoke mbele, ndipo sasa bidada Angelina akiwa na sufuria yake iliyokuwa na maji machafu aliyarusha ili kusudi kuyamwaga, na kijana huyo muda ule ule ndio alikuwa anatokezea katika eneo hilo. Maji hayo yote machafu yakamwagikia Samueli katika mwili wake, na huku alikuwa amevaa shati lake jeupe safi kabisa. Yalikuwa ni maji ambayo yalikuwa na povu la sabuni yakimpata hasa kichwani, na mapovu yalikuwa yanamtiririka kwenye mwili wake. Angelina alianza kuangua kicheko na beseni lake mkononi. Samueli alibaki alikuwa anajitazama tu t-shirt na bukta yake vile ambavyo vilikuwa ni visafi ambavyo alikuwa ametoka kuvivaa muda ule ule vikiwa vimeshachafuliwa tayari. Kinachokuchekesha wewe ni kitu gani sasa hapa? Unachekeshwa, unajua nayo mapovu yako kichwani, umekuwa ni kama mzee mwenye mvi vile Samueli. Yaani Angel, naona kabisa kwamba umenimwagia maji machafu, umenichafua. Badala ya kunipatia pole wewe unanicheka. Hivi huo ni muungwana kweli huo? Unachekesha sana Samueli. Ningekuwa na kioo basi ningekuonyesha vile ambavyo umependeza. Nayo mapovu yako kichwani mpaka kidevuni. Umekuwa kama una mandevu vile leo. Angelina alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anacheka kabisa mpaka alikuwa anainama. Wakati ule ule pia kuna ndege walikuwa wanapita juu, waliangusha kinyesi chao cheupe ambacho kilimwangukia Angelina kichwani. Mwenyewe alikuwa na habari kabisa kwa sababu ya nywele nyingi ambazo alikuwa nazo. Samueli akazima mdomo wake na kuanza kucheka pia. Alishindwa kabisa kujizuia na kuanza kucheka kwa sauti. Kinachokuchekesha ni kitu gani sasa Samueli?
Nimefurahi tu kichwani kwako jinsi ulivyopendeza. Tena nina nywele nyingi tu za asili nzuri, si unaona zilivyo. Kabla hata hajamaliza kuzungumza vizuri, akajikuta alikuwa anashika kitu ambacho kilikuwa na unyevunyevu. Taratibu alitoa mkono wake kichwani na kukitazama hicho kitu mkononi mwake. Ndipo sasa alipogundua kwamba kilikuwa ni kinyesi cheupe cha kunguru ambacho kilikuwa kimetoka kurushwa muda sio mrefu kutokea kwa ndege huyu ambaye alikuwa ameshiba na huku alikuwa anakwenda kulala na wenzake. Kinyesi kilikuwa kingi tu kimeangukia kichwani. Angelina alikunja sura na kujishika tena kichwani, akajitazama tena na kumwangalia Samueli. Vipi tena? Yaani jamani, makunguru mengine ndo nini sasa hivi kuchafuana? Alikuwa anazungumza vile Angel kulalamika, na huku alikuwa anatazama juu angani kama atamuona kunguru huyo, lakini anga lilikuwa ni jeupe kabisa. Pole jamani Angel, ni kama vile kunguru aliniona hivi, akaamua kunilipizia kisasi hapa hapa. Samueli alizungumza vile na huku alikuwa anaendelea tu kumshika Angelina. Watoto wana vituko hawa jamani. Shangazi Siwema ambaye huyu alikuwa dirishani na mama Samueli yani Monica walikuwa wanachungulia vijana hao nje, akajikuta alikuwa anaropoka kwa sauti kubwa na huku alikuwa anacheka. Siwema bwana, unazungumzaje hivyo? Atagundua kwamba tunauchungulia. Mbona unazungumza kwa sauti kama hivyo? Samueli pamoja na Angelina wakasikia na kugeuka nyuma. Walikutana na kina mama hao, kumbe walikuwa wamesimama dirishani wanaochungulia. Ilikuwa ni mita kadhaa mbele ya gari kubwa ambalo hili lilikuwa limembeba mzee Jabu, kijana Samson pamoja na mzee Zabroni baba wa Samueli. Lilikuwa linatokea likija kwenye nyumba hiyo, likasogea taratibu na kusimama mita kadhaa kutokea pale ambapo ilikuwepo nyumba yao. Dirisha la gari hilo la kifahari likashushwa taratibu na macho ya mzee Jabu ambaye alikuwa amevalia miwani meusi machoni mwake yalitazama nje mita kadhaa, akamwona kijana Samueli ambaye huyu alikuwa anaonekana kila kitu kimefanana na Samson ambaye huyu alikuwa naye kwenye gari. Wakati kijana huyu alikuwa hana habari kabisa, alikuwa amesimama tu na bidada Angelina. My son, alizungumza vile tu moyo moyo mzee huyu, na huku alikuwa anatabasamu. Unamwona yule pale sasa eh? Yule ndiye kijana wangu mimi, anaitwa Samueli. Sasa huyu ndio atakuwa lazima ni pacha wake. Mzee Zabroni alizungumza vile kwa kigugumizi na huku alikuwa ameshtushwa kuwaona watoto wake hao wote wawili, Samson pamoja na Samueli. Alikuwa haamini kabisa macho yake kama kweli hiki ambacho alikuwa anakiona ndicho ambacho kilivyokuwa. Vipi tunaweza kufika nyumbani? Mzee Jambo aliuliza vile. Bila shaka, karibu sana, Mzee Zabroni alijibu vile. Dereva alishuka kwenye gari na kisha kumfungulia mlango mzee Jabu. Wakati ule mzee Zabroni alikuwa anashuka na yeye mwenyewe pamoja na kijana Samsoni. Alikuwa kimya tu anatazama dirishani. Macho yote alikuwa kwa mwanadada Angelina ambaye huyu alikuwa amesimama pamoja na Samueli. Alikuwa hajamuona mwenzake pacha wake huyo Samsoni. Dereva wao alimshtua vile Samsoni kutoka kwenye mawazo ambayo yalikuwa yamemgandisha. Samsoni alikurupuka na kisha kufunga mlango taratibu na kutoka naye. Dereva alikitoa kiti cha magurudumu cha kumwendeshea mzee huyo, mzee Jabu ambaye miguu yake ilikuwa haina nguvu mpaka akalishwa kwenye kiti. Alipokaa kwenye kiti taratibu alianza kumwendesha wakielekea kwenye nyumba hiyo. Wakati ule Samueli pamoja na Angelina walikuwa hawajaona kile ambacho kilikuwa kinaendelea, wala mwanamama Monica pamoja na shangazi Siwema pia ndani walikuwa wamekaa tu wakigongea na mikono kutokana na kile ambacho walikuwa wamekiona kwa Angelina pamoja na Samueli. Yaani hapa mambo ni moto na kuambia kabisa wifi Monica. Aisee, kwa kweli mambo ni moto wifi yangu. Lazima kuna kitu kati ya hao watoto wawili hawa. Kabla hata mwanamama Monica hajamaliza kuzungumza vizuri sentensi yake, mlango ulifunguliwa. Samueli akaingia na kuwakuta wazazi wake hawa walikuwa wanajadili na huku alikuwa ananyamaza walipomuona. Akajikuna kichwa na kisha kuongoza moja kwa moja kwenda chumbani kwake kwa ajili ya kubadilisha nguo. Na sekunde chache tu baadaye zilipopita, bidada Angelina naye alikuwa anaingia ndani na huku mkono ulikuwa kichwani. Alipita mbio mbio moja kwa moja kwenda mpaka bafuni kunawa. Mama Samueli pamoja na wifi yake Siwema walibaki walikuwa wanacheka tu chini chini. Wakati ule ule mlango uligongwa na sauti haikuwa nyingine bali ilikuwa ni ya mzee Zabroni mwenyewe, baba mwenye nyumba mwenyewe. Mke wake kwa kuitambua sauti ya mumewe aliinuka haraka na kisha kwenda mbio mbio mpaka pale mlangoni.
Mume wangu, karibu sana nyumbani. Karibu sana wageni jamani. Mzee huyo mara baada ya kukaribishwa na mke wake, naye aligeuka nyuma na kuwakaribisha wageni wake ambao mke wake alikuwa hajawaona. Ndipo sasa alipotazama nyuma ya mumewe akaona kulikuwa na wageni hao watatu. Kulikuwa na mzee Jabu, kijana wake Samson pamoja na dereva. Walikuwa wamesimama tu, walikuwa wanamtazama. Macho yote ya mwanamama huyu Monica yalikuwa kwa mzee Jabu safari hii, na huku yalikuwa na hamia pia kwa Samson. Mzee huyu alitabasamu alipotazamana na huyo mwanamama uso kwa uso. Karibuni sana. Karibuni mpaka ndani. Mwanamama Monica aliwakaribisha vile kwa wasiwasi na huku alikuwa anajikuna kichwa chake. Asante sana. Mzee Jabu aliitikia vile tu na kisha walianza kuingia ndani ya nyumba hiyo taratibu. Walipofika walikaa kwenye makochi taratibu. Wote mwanamama Monica pamoja na wifi yake Siwema walibaki walikuwa wamesimama tu, na huku Siwema alikuwa ameshikwa na mshangao alipomtazama kijana Samson ambaye huyu alikuwa anafanana kwa kila kitu kwa 100% na kijana Samuel ambaye huyu muda huu alikuwa ameelekea chumbani, hajui chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Ndio kwanza alikuwa ameelekea kubadilisha nguo zake. Mtu wa kwanza kabisa kutoka alikuwa ni bidada mrembo Angelina ambaye yeye alikuwa ametokea bafuni kuosha nywele zake kutoa kinyesi cha kunguru ambacho hiki kilikuwa kimemchafua kichwani. Alikuwa na kanga yake kichwani, hana habari kabisa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale sebuleni. Ndipo sasa alipokutana na ugeni ule, akajibanza ukutani kwenye korido ya nyumba bila hata kujitokeza. Ndipo sasa alipochungulia na kumwona Samueli alikuwa amekaa kwenye kochi na mzee Jabu, na huku alikuwa amevaa suti kali ya bei ya gharama. Sasa amekwenda kuvaa suti yake saa ngapi jamani? Yaani mara hii ameshavaa. Na kuna kitu gani hapa kinaendelea? Mbona kama kuna kikao cha ndoa hivi? Inamaanisha kwamba Samueli atakuwa anataka kuoa na hajaniambia mimi. Bidada huyo Angelina alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtazama yule ambaye alikuwa anamdhania kwamba alikuwa ni Samueli. Wakati ule ule mkono ukamshika begani ukitokea nyuma. Angelina alistuka kweli kweli na kutazama nyuma na kukutana na Samuel. Akastuka zaidi maana Samuel alikuwa anadhani kwamba ndio yule ambaye alikuwa anamuona mbele yake. Vipi tena? Aliulizwa vile Angelina. Ni wewe tena? Aliuliza vile Angelina na huku alikuwa anamtazama Samueli. Aligeuka na kisha kumtazama Samson ambaye huyu alikuwa amekaa sebuleni kwenye kochi tu. Simulizi yetu inarejea nyuma kabisa katika miaka zaidi ya 20 hivi iliyopita. Bidada Monica alikuwa amekaa tu kwenye kochi na mumewe Zabroni. Kijana huyo akaanza kupeleka mkono kwa pani kwa mke wake kumtekenya. Mume wangu nini lakini mimi sitaki. Monica alikuwa analalamika vile. Hutaki kitu gani sasa na wewe? Si unanitekenya hivyo, mimi sitaki bwana. Utakuwa unataka wewe, sio unaona sasa unacheka cheka eh? Zabroni alikuwa anaendelea tu kumtekenya mke wake ambaye alikuwa analalamika na huku alikuwa anacheka. Walikuwa wamekaa kwenye kochi kubwa na huku TV ya Chogo ilikuwa inaendelea tu kuzungumza peke yake. Walikuwa waitazami wanandoa hao vijana, walikuwa bize tu kucheza kama watoto. Hiyo ndiyo staili yao ya maisha jinsi ilivyokuwa. Licha ya kwamba walikuwa hawajajaliwa mtoto bado kwa miaka 7 yote ambayo walikuwa wameishi pamoja kwenye ndoa, lakini walikuwa wanapenda kweli kweli kufurahia pamoja. Kilichomwokoa bidada Monica asiendelee kusumbuliwa na mumewe ilikuwa ni simu ya mumewe huyo ilipokuwa imeanza kuita ikiwa huko chumbani. Ngoja kwanza basi nikakuchukulia simu yako chumbani mume wangu, si unaona inaita eh? Hapana mke wangu, iache tu bwana, umechoka sasa, pumzika. Umenipikia, umenifulia, umeosha vyombo, umedeki. Kwa nini nisikusaidia hiki kidogo? Nashukuru sana mume wangu. Monica alijibu vile tu na Zabroni akasogeza mdomo wake kutaka kumbusu bidada huyo, lakini Monica alikwepesha midomo yake kwa makusudi kabisa. Mbona sasa unanionea mke wangu Monica kama hivi bwana? Kapokee kwanza simu yako mume wangu. Alafu ukirudi hapa ndio nitakupatia busu ambalo wewe unalitaka. Unajua kunionea kweli Monica, nakwambia kabisa. Zabroni alizungumza vile kisha kuinuka kuelekea chumbani taratibu. Alikuwa anamwacha mke wake Monica ambaye alikuwa amejawa na tabasamu Akiwa anatazama tu mchezo uliokuwa unaendelea kwenye TV ikiwa ni majira ya jioni jioni siku ya Jumamosi. Mara mlango muda ule ule ukasikika ulikuwa unagongwa. Karibu, aliitikia vile tu na kisha kuinuka kwenda kufungua mlango. Ndipo sasa uso wake wa tabasamu ulipoondoka mara baada ya kukutana na sura ya mama mkwe wake, na huku alikuwa amesimama mlangoni, alikuwa anamtazama na huku alikuwa amemkazia uso. Ina maana kwamba muda wote mimi nagonga mlango wewe hunisikii, ndio manake? Aliulizwa vile Monica. Hapana mama, mbona sijachelewa kabisa kuja huku kufungulia? Si umegonga sasa hivi tu mlango? Nimegonga sasa hivi tu mlango, hebu nipishe huko. Mwanamama huyu mtata alimpita Monica na huku alikuwa anamgonga begani, na nyuma yake kulikuwa na bidada mgeni ambaye huyu alikuwa amefuatana naye, ambaye hakumtambulisha na wala hakusubiria kukaribishwa naye, akaingia ndani. Watu wawili, mwanamama huyu mgeni na mama mkwe wa Monica, pia mama mzazi wa Zabroni, walikaa kwenye makochi. Bidada huyu alichukua remote na kisha kubadilisha chaneli ya televisheni ambayo alikuwa ameikuta. Alikuwa ni mgeni lakini alikuwa ajali. Monica alibaki alikuwa anamshangaa tu. Kwa hivyo mama, hapa ndio alisema kwamba kwa Zabroni? Bidada huyo mgeni alikuwa anauliza vile. Ndio kuku, hapa ndio kwa Zabroni, kwa hivyo jisikia tu huko nyumbani binti yangu. Hapa ndio kwa mwanangu Zabroni. We Monica, vipi, mbona umesimama hapo? Tuletee chai bwana tule hapa, mkwe mwenzako huyo hapa kaja. Mama mkwe wake na Monica alikuwa anamwambia vile Monica kauli ambayo ilimkata maini kabisa. Alibaki alikuwa anashangaa tu maneno hayo ambayo yalikuwa yanatoka kwa mama mkwe wake. Zabroni naye alikuwa ametoka chumbani kwake akiwa amejishika kiuno akiwa anamtazama tu mama yake. Si mwanadada Monica tu ambaye alikuwa anamshangaa mama yake mkwe, na hata Zabroni mwenyewe pia ambaye ndiyo mwenye mama yake akajikuta alikuwa anamshangaa kweli kweli mama yake mzazi kwa maneno ambayo alikuwa anazungumza, lakini aliamua kuyapotezea tu, na huku alikuwa anatokea chumbani kuzungumza na simu. Mama, shikamoo. Marhaba Zabroni mwanangu, vipi, ulikuwa umelala? Hapana, nilikuwa chumbani tu mara moja mama. Karibuni. Asante sana mwanangu, ndio tumekaribia hivyo. Mama huyo alikuwa anamwambia vile kijana wake Zabroni ambaye alikuwa anatazamana na mke wake na kuguna tu, na kisha bidada Monica ambaye ni mama mwenye nyumba akaona huyo mgeni mwanadada ambaye alikuwa anaitwa Koku alikuwa ameweka chaneli ya mziki wa ajabu ajabu na remote ilikuwa kwenye mkono wa kochi. Samani, Monica alimwambia vile huyo bidada na kisha kunyosha mkono kutoka kuchukua ile remote, lakini mkono wake ukashikwa na yule dada mgeni. Vipi, kulikoni tena? Nilikuwa nataka nibadilishe channel ya TV samani. Hiyo uliyoweka hapo haifai kabisa kutazama kwa sasa. Na ukizingatia tuko na mama hapa, kwa hivyo kimaadili sio nzuri. Kuna mamziki ya ajabu ajabu tu na sio mazuri, hayana maadili. Monica alikuwa anazungumza kumwambia vile huyu bidada mgeni ambaye alimgeukia mama mkwe wake wa Monica na huko alikuwa anaguna. Mama mkwe wa Monica mara baada ya kutazama na tuona Koku akahamishia macho yake makali kwa mwanadada Monica. Kwa hivyo wewe unaona kwamba mgeni anafaidi sana kuangalia TV, si ndio manake? Sijui ndio useme wewe sasa mama, maana mimi nikizungumza nitaonekana na mdomo kwenye nyumba za watu. Koku alizungumza vile na huku alikuwa anasonya tu. Hapana mama, sio hivyo, nilikuwa nataka nibadilishe tu station. Nimeona hii channel haina maadili kabisa. Kuna mamiziki ya ajabu ajabu kama mnavyoona hapa. Akina dada wanacheza wamevaa ovyo tu, sio vizuri kabisa kutazama. Monica alikuwa anazungumza vile kujitetea. Hayo maadili unayozungumzia wewe umeona leo, si ndio manake? Ama tu unataka tu kumchokonoa chokonoa mgeni wa watu hapa? Hayo manyimbo ukiwemo peke yako huangaliagi hapa wewe? Na nani aliyokuambia kwamba mimi naitazama hiyo televisheni hapa? Usinitafute Monica, nakwambia kabisa usinitafute. Mwanamama huyo alikuwa anazungumza kwa ukali na huku alikuwa anamkemea Monica ambaye huyu alinywea. Kwani mama anavyofanya mkwe wako anaona sio sawa? Si amechukua remote tu hapo na kujaribu kubadilisha chaneli. Mbona sione jambo kubwa la kwanza kukaribiana hapa? Ni mkwe wako yo, sasa unavyofanya hivyo unakuwa hauko sawa mama. Zabroni alizungumza vile. Unataka nifanye kitu gani sasa Zabroni?
Mke wako badala atuletee hapa vinywaji apike tule tushibe, yeye anakaziana tu na maremote ya TV. Kungekuwa na wajukuu hapa, hiyo remote angehangaika nayo saa ngapi sasa? Remote si wangekuwa wanahangaika nayo wajukuu zangu hapa. Sasa yeye mtu mzima na marimoti ya nini? Hiyo ni kazi ya mama. Imetosha. Imetosha mama. Zabroni alizungumza vile kwa ukali kidogo mara baada ya kuona mama yake anaanza kuzungumza vitu ambavyo vilikuwa nje kabisa ya mada, ambavyo ni vitu vya kumuumiza yeye pamoja na mke wake Monica, ambaye ni kweli kabisa mke wake alikuwa hajapata ujauzito kwa miaka 7. Bidada huyo akiwa ameangalia tu chini akarudi kinyume nyuma, na huku machozi alikuwa anamtoka kutoka machoni mwake kwenda mashavuni. Aligeuka na kisha kuondoka haraka haraka kwenda chumbani kwao. Zabroni naye mara baada ya kuona namna mke wake vile ambavyo alikuwa ameondoka, akajua kabisa kwamba alikuwa amejisikia vibaya. Akamfuata nyuma nyuma kumfuata kule ambako alikuwa ameelekea. Ndo wanaenda kubembelezana sasa eh? Kuku alizungumza vile. Watoto wa kubembeleza hakuna, kwa hivyo waache wabembelezane wao wenyewe watu wazima. Mama Zabroni alizungumza vile. Zabroni mwenyewe akasikia maneno hayo ya mama yake na bidada huyo mgeni akageuka na kisha kuwatazama kwa macho makali. Tukirejea tena sasa zaidi ya miaka 20 baadaye, hapa wapo sebuleni sasa wanashangaa tu. Angelina alibaki alikuwa amekodoa macho kwa mshangao mara baada ya kumuona Samson na kumuona Samueli. Wote walikuwa wanafanana kwa kila kitu. Samueli bado alikuwa hajamuona pacha wake pale sebuleni. Alikuwa amebaki amedua tu anamshangaa Angelina. Wewe mbona unatoa macho kama hivyo, kuna kitu gani? Samuel, kumbe una ndugu yako siku zote hata uniambii una pacha wako kumbe? Angelina alikuwa anauliza vile na huku alikuwa anashangaa. Nina pacha kivipi? Nani aliyekuambia mambo kama hayo? Jamani, si ule pale. Angelina alizungumza vile na huku alikuwa ananyosha mkono kumuonyesha Samuel pacha wake. Kijana huyu alisogea taratibu ili kusudi kuchungulia. Ndipo sasa kabla hajamuona Samson ambaye alikuwa sebuleni, mwanamama Monica alitokea mbele yake. Sam na mama, nina mazungumzo nawe kidogo chumbani kwako. Yapi hayo mama, na kuna ugeni gani hapo sebuleni? Aliuliza pale Samueli, na huku bado alikuwa hajafanikiwa kutazama sebuleni na kuwaona wageni gani ambao walikuwa wamekaa kwenye makochi. Mama yake hakumjibu kitu, alimshika tu mkono wake na kisha kuingia naye chumbani kwake. Angelina alibaki nje tu ya chumba hicho mlangoni akiwa bado ameshikwa tu na bumbuazi. Alikuwa anashindwa kabisa kuamini hiki ambacho alikuwa anakiona. Alitembea taratibu mpaka pale sebuleni. Aliwasalimia wageni wote ambao walikuwa wamekaa pale sebuleni, mpaka Samson ambaye huyu alimuitikia kwa tabasamu jepesi. Angelina akaenda na kukaa pembeni kabisa kwenye stori na huku alikuwa na tabasamu. Samson macho yake yote yalikuwa kwa bidada huyu Angelina ambaye naye alipotazama tu na Samson alikuwa na tabasamu na kuangalia pembeni kwa aibu, kwa sababu Samson alianza kumkonyeza konyeza bidada huyo kichini chini na kisha alichukua simu yake na kuandika ujumbe. Hai Angel. Alituma ujumbe ule kisha ukaingia kwenye simu ya bidada huyo ambayo alikuwa ameshika mkononi mwake, akafungua na kisha kusoma. Hakujua kabisa kama aliyekuwa ametuma ujumbe ule alikuwa na kijana huyo huyo ambaye alikuwa anamtazama muda huu, yani pacha wake na Samueli. Lakini namba ilikuwa ni ya Samson ambaye huyu walikuwa hawajawahi kabisa kuonana. Siku ile kuonana pale hotelini kulishindikana kabisa kwa sababu ya yale ambayo yalikuwa yametokea walipoenda na Samueli. Hai Samson, vipi habari za masiku? Njema, tumependeza kweli kwenye ile gauni lako la bluu ambalo umelivaa. Amejuaje huyo kama leo nimevaa gauni la bluu na wakati hajaniona yuko mbali? Angelina alikuwa anajiuliza vile kwa sababu alikuwa anashangazwa na ujumbe huo. Akainua uso wake na kisha kumkuta Samson alikuwa anamwangalia na huku alikuwa ameshika simu yake mkononi. Vipi, mbona umeshtuka sana Angelina? Naona uso wako umejawa na wasiwasi. Vipi, kuna kitu gani? Ama nimekosea kukuambia kwamba umependeza? Aliambiwa vile kwenye meseji. Akamtazama tena Samson kwa makini na kisha kutazama tena meseji ambazo alikuwa anazituma kwenye simu yake. Alihisi kama yule ambaye alikuwa anamtumia meseji ni huyo huyo Samson.
Ni wewe? Angelina aliuliza vile. Ya, ni mimi, Samson alijibu vile. Angelina alibaki alikuwa anashangaa tu kujua kumbe yule ambaye alikuwa anawasiliana naye mara kwa mara ndiyo huyu ambaye alikuwa mbele yake leo, yani pacha wake na Samuel. Alibaki alikuwa ametoa macho tu. Katika upande mwingine, mwanamama Monica alikuwa na kijana wake Samuel chumbani wakiwa wamekaa tu pale kitandani. Mama, kuna kitu gani kwani? Nimekuita hapa mwanangu kusudi nikuelezea jambo moja la msingi sana na la muhimu sana ambalo unatakiwa ulijue. Jambo gani hilo mama? Mbona kama unanitisha? Hapana, sikutishi mwanangu, lakini naomba sana radhi kwa sababu kwa miaka yote umekuwa hujui kabisa mwanangu. Na wala sio wewe tu, hata mwenzako hajui chochote. Wote mmejua leo tu. Mwenzangu yupi mama? Ni nani ambaye unamzungumzia? Sam. Mama yake alimshika mkono kijana wake kabla ya kuanza kuzungumza. Na kusikiliza mama, zungumza tu. Una pacha wako mwanangu Samueli, haukuzaliwa peke yako mwanangu. Sijakuelewa vizuri mama, nina pacha wangu kivipi? Haukuzaliwa peke yako mwanangu, mlizaliwa mapacha. Lakini mwenzako aliibiwa nikiwa hospitali mwanangu. Aliibiwa kivipi tena mama? Ni story ndefu sana Sam mwanangu, inahitaji muda sana wa kutosha kusudi kuisimulia yote. Sasa huyo ndugu yangu ambaye aliibiwa yuko wapi sasa hivi mama? Na ni nani ambaye alimuiba? Cha kushukuru Mungu mwanangu ni kwamba pacha wako ameshapatikana tayari. Mwanamama Monica alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa na tabasamu. Amepatikana, yuko wapi sasa? Yuko sebuleni mwanangu. Mama, unanitania au? Ni kweli kabisa, sikutani. Kabla hata mwanamama Monica hajamaliza sentensi yake kuzungumza, Samu alichomoka kama umeme na kutoka pale chumbani. Mama yake alibidi afuate nyuma nyuma mbio mbio kuelekea huko sebuleni. Samuel alifika mpaka sebuleni na kufunga breki. Alikutana na ugeni huu ambao wala hakuusalimia. Moja kwa moja macho alimtafuta pacha wake ambaye alikuwa ameambiwa na mama yake kule chumbani. Akamwona kijana ambaye alikuwa anamtazama bidada Angelina. Samson aligeuka na huku alikuwa anatabasamu na kumtazama Samuel ambaye yeye alikuwa amesimama. Wote walitazamana tu kukaziana macho akiwa anatazamana kwa makini, na kilipita kimya cha dakika kama moja nzima. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 14. Simulizi inaitwa Double Sam.